Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba kwa nini usikate tamaa kwenye kuchumbia? Kwa nini isifikie hatua ukachoka ukasema a, bora mimi niache kuchumbia, kitakachotokea ni hicho. Unapoacha kuchumbia, jua unatengeneza mazingira ya kuja kuwa mtu ambaye hana furaha, hana amani na kuja kupata kitu ambacho hakipo sawa, au muda mwingine kuja kuwa single na kujikuta unakuwa ni mtu ambaye unaweza ukaa nyumbani ukazalia nyumbani au ukakosa kabisa mchumba. Kwa na kuasa na kuasa, usiache kuchumbia, ila fanya haya mambo matatu. Cha kwanza, baada ya kufocus kwenye kuchumbia kwa muda huu, focus kwenye kujifunza. Wachumba wengi ambao mpaka leo wameteseka, wameumia, wamehangaika na hawapati ndoa ni kwa sababu akili yao nyingi sana inalenga wanapowapata watu au wanapompata mtu, wanaanza kumsoma mtu mwenyewe, wanaanza kuendana naye, hawajui tabia za mtu sahihi na mtu ambaye si sahihi. Hawajui nitumie mbinu gani kumgundua huyu mtu kama ananipenda au ananipendi. Hawajui kanuni au tabia za mtu ambaye yuko serious na ndoa au hayuko serious na ndoa. Kwa hiyo ukiweza kutumia muda kwanza kujifunza kwa mtu sahihi ambaye anajua, ukajifunza, ukatulia, ukaelewa, na maana ukiingia kwenye uchumba hautotumia nguvu, hautohangaika, kwa sababu ukiona huyu amekuja ana tabia za hivi, basi hautohangaika naye kwa sababu unajua huyu alafu utapata kwa hiyo itakuwa ni rahisi mchezo wa kudate, wa kuchumbia na kutafuta mpenzi sahihi kwenye maisha, hautohangaika. Lakini kitu cha pili, lazima ujifunze kutambua yupi sahihi na ambaye si sahihi, yupi anafaa, yupi hafai. Kwa hiyo lazima uwe umeshaelewa ni tabia gani nisiona kwa mtu, basi najua huyu hafai. Japo na kufundisha kwenye kukata watu ambao si sahihi. Wewe usipambane sana, yani siku ngapi kata hapa, anamwache tu mwenyewe atajiengua, isipokuwa wewe zidi kufungua milango kwa watu sahihi. Mfano, unapopoteza mwaka, miaka kwa ajili ya mtu ambaye si sahihi kwa sababu ya kukosa ufahamu mapema, ina maana hiyo itakukosti. Lakini unapozidi kukomalia mtu ambaye kwa sababu tu anakupa huduma na uka relax ukasema oh my God, I have this, I know he will marry me au I will marry her. Ndugu yangu, lazima ifikie hatua utambue mapema kwamba kadri unavyochelewa kuchukua maamuzi magumu, ndivyo unavyochelewa kutengeneza furaha, lakini ndio unavyozidi kukimbilia kuja kupata kilio na kusaga meno cha muda mrefu. Lakini kitu cha tatu, kwa nini usikate tamaa kwenye kuchumbia? Lazima ujue kwamba kujipenda ndio ishara ya mafanikio. Ukishajipenda vitu vitakuja. Ukishajipenda, ukishajikubali, vitu vitakukubali. Watu wengi kwa nini hawakubariki au wanapata vitu ambavyo si sahihi? Kwa sababu sisi wenyewe tumejichukia, tumejiona wabaya, tumejiona hatufai, tumeona tuna sura mbaya. Hapana, una sura nzuri, unavutia na unapendeza. Unachotakiwa wewe ni kuanza kujiamini, na ili uanze kupendeza, kujikubali, kujifurahia, anza kumfurahia Mungu. Watu wengi kwa nini wamejikuta hawapati kitu wanachokihitaji? Kwa sababu tunawatanguliza wanadamu kuliko Mungu. Kwa vile vitu vikija kwenye maisha yetu vinakuja kama njia ya kutupunish. Kazi ya Mungu inatupunish kwa wale watu ambao tumewapa nafasi namba moja kwenye maisha yetu zaidi ya Mungu. Bila kujali wewe ni dini gani, ukimwamini Mungu ukamtanguliza yeye, atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Maisha marefu umeteseka, umekosa mchumba kwa muda mrefu, lakini leo usikate tamaa, bado una nafasi ya kupata. Fungua milango, jipendezeshe, jipende, vaa vizuri, pendeza. Usivae nguo za kikahaba, usivae nguo za kibibi. Tokelezea, kula vizuri, kula vitamins vizuri, kula carbohydrate, kula protein, ngozi iwe ni kama inawaka mafuta mafuta hivi au inawaka kama maziwa maziwa hivi. Nakupa uhakika, ukipendeza hapa duniani, hata mtu aliyejificha pangoni atakufuata na kuandama kila mahali. Asante sana, be a shining star.